Wana karibu, na kama tunavyojua hayati Magufuli ameacha watoto 7, lakini kuna mtoto mmoja ametoa maneno mazito ya asili kabisa, maneno magumu sana, ambao katika hao watoto 7 majina yao ni kama haya yafuatayo, kabla hatujapata ujumbe aliotoa huyo mtoto ambao ulikuwa ni siri kubwa, maneno mazito. Mtoto wa kwanza wa Magufuli anaitwa Yordani Magufuli, na mwingine anaitwa Mikael Magufuli au Mbalu, mwingine ni Joseph Magufuli, mwingine ni Suzanne Magufuli, mwingine ni Joyce Magufuli, mwingine ni Jescamagufuli, mwingine ni Edina Magufuli. Basi mtoto mmoja anaitwa Joyce Magufuli alitoa ujumbe mzito sana, ambapo kama kwa kusoma moja kwa moja aliandika kwamba nimeumia sana kumpoteza baba yangu, lakini zaidi nimeumia sana kuona maadui wa taifa ni wa nyumbani mwetu wenyewe. Well, akasema well, kazi ya Bwana haina makosa, jina la Bwana lihimidiwe. Akaruka nafasi na kusema Kigogo 2012, 2014 ni nani? Aliuliza swali. Hii ni zaidi ya taasisi, iko chini ya vijana wa Kitanzania. Tena too bad ni kwamba ni sehemu ya serikali yetu. Mmoja wa kijana huyo amewahi kuwa naibu waziri wa mawasiliano, akajenga mahusiano mazuri na mkurugenzi wa idara ya cyber TCRA anaitwa Mama Shirima. Kuna vijana wazalendo sana pale TCRA, wanampelekea taarifa za watumiaji wa akaunti hii ya Kigogo, anaweka chini ya draw. Huyo naibu waziri anashirikiana karibu sana na Tundu Lissu, Ridhiwani, Nape, Kinana na baba wa naibu waziri huyo. Lakini kuna Membe na baadhi ya vijana wa idara wakidanganywa na baba mwanasheria kati ya hao niliwataja. Kabla hatujamaliza msiba wa mzee, ombi kwa jeshi la JWTZ, tuondeleeni mkurugenzi wa TCRA na baadhi ya wakuu wa idara za TCRA akiwemo Mama Shirima. Halafu kaeni na vijana pale, watawaambia ukweli jinsi huyu jamaa anavyotumia ofisi za umma kuichafua serikali yetu. Mengine nitasema zaidi nikimaliza msiba wa baba. Veronica Friends, naomba uendelee nimalize msiba nije tuwatoe pangoni. Nitawataja kwa majina ya ushahidi. Wameniumiza sana. Time will tell. Basi huo ndio ujumbe ambao kwenye akaunti yake ya Twitter huyu mtoto aliongea maneno hayo. Basi baada ya kupata hayo maneno nikaona nikujulishe. Lakini baada ya mazishi siku ile ya tarehe 26 mwezi wa 3 2021, kuna mmoja kati ya wanafamilia, yani ndugu, alisimama alipokuwa akishukuru kuhusu jinsi ambavyo serikali imefanya mambo mengi kuhusu mwanafamilia wao aliyefariki ndugu yao. Walizungumzia kuhusu kwamba kuna watu serikali wanaomba serikali iweze kuwasaidia kuhusu watu ambao wanatengeneza akaunti za majina ya watoto wao na kisha kuanza kuongea maneno ambayo yana vichochezi. Walizungumzia hilo. Basi na sisi kwa kuzingatia hilo tunafahamu na itifaki imezingatiwa,